Kuna mambo mengi yamefanyika, lakini bado tuna kazi. Nikisema mambo mengi yamefanyika, kwanza wanawake hasa wa ngazi za vijijini wameweza kuinuka. Sasa hivi kuna vitu walikuwa hawavizungumzi, sasa hivi unaweza kukuta wanazungumza. Kuna wakati vitu vilikuwa vinaambiwa ni mwiko, siku hizi vimeacha kuwa mwiko, vinazungumzwa na wanawake wanafuatilia haki zao. Wakati wa nyuma mwanamke anaweza katendewa vitu vya ajabu, akanyang'anywa mali, akanyamaza kimya. Sasa hivi wanawake wanainuka mpaka mahakamani, wengine wameenda mpaka mahakama ya Afrika kwenda kudai haki zao. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sana. Kwenye mambo ya uongozi pia tumeona kuna wanawake viongozi kiasi kwamba nchi yetu tumepata mpaka mwanamke ambaye ni makamu wa rais. Tumepata spika wa bunge, naibu spika, mawaziri ngaji hawajao wengi kama ambavyo ningetamani, lakini wapo na tumeona wamefanya vizuri. Katika awamu hii ya tano wanawake wote waliowekwa ngaji ni wachache. Tumeona wanaume wameondolewa, wamebadilishwa, lakini wanawake wale wote bado wako tangu walipoingia mpaka leo. Hiyo inakuonyesha jinsi gani wanawake wakipewa fursa wanaweza kuzifanyia kazi zao vizuri na wanafanya vizuri. Wanawake wameongezeka katika fani mbalimbali, wanawake madaktari ni wengi, wanawake wanasheria ni wengi. Ukiangalia kwenye mambo ya elimu pia imeongezeka, ingawa bado kuna changamoto ambazo tunatakiwa kuzifanyia kazi kwa bidii kuliko miaka 25 iliyopita. Tulitegemea miaka 25 hii mambo ya elimu yawe ni hadithi, yani tusingekuwa tena tunaongelea, lakini bado tuna changamoto hasa watoto wa kike wanaopata ujauzito wakiwa mashuleni, kutokuweza kupata fursa kuendelea na elimu. Hayo ni mambo ya changamoto ambazo naamini kabisa tukipambana tena miaka 5 10 ijayo tunaweza tukamalizana nayo. Na pia ukiangalia kwenye mambo ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kijinsia haujakuisha na utachukua muda kuisha, kwa sababu kama umesikia hata nchi za watu walioendelea kama Finland wanasema bado hiyo ni changamoto, lakini inaweza kuisha polepole tukiendelea kutoa elimu. Nimegundua ukatili mwingine unatokana na watu kutokuelewa. Kuna vitu ambavyo wenyewe tumevibeba. Kwa mfano mimi ninapinga sana mambo ya kutoa mahari, kwa sababu mahari mara nyingi jinsi inavyozungumzwa, mahari labda ingekuwa haina shida kama ingekuwa ni watu wanatoa eti wanasema zawadi, lakini ukiangalia watu wanaenda wanakaa wanajadili kama vile wako kwenye mnada, kama vile mtu ananunua ng'ombe, mngetoa milioni 1, hapana bwana, huyu unajua amesoma tufanya milioni 3. Unaona vitu kama vile. Sasa wakishachanga ukoo mzima kumlipia huyu mahari, akija anakuwa mke wa familia. Wanasema mwanamke tumemuoa kwa sababu ametoa mahari. Vitu kama hivyo tukiweza kupambana navyo, hata ukatili wa wanawake unaweza ukapungua kama sio kuondoka.